Guys, welcome. We are coming to you from Kenswood Address, and of course, we are here for the listening party of the newest album, Queen of the East, and we are here with Breeder. How are you doing?
Yeah. How you doing? Niko poa.
Uh-huh.
Eh, uko aje?
Mimi niko fiti pia.
Yeah.
So we're here for the listening party yake Nadia Mukami. First of all, of course, you've seen you have a track with Nadia. Amen.
Yeah, amen.
I don't know whether you can tell us, is it a gospel song first of all?
Yeah, definitely, as the title suggests, it's a gospel song.
Yeah. Mm-hmm.
Ni ngoma it's motivational yani.
Uh-huh.
Nashukuru Mungu mali tumetoka na mali tumefika so far.
Mm-hmm. Mm-hmm. Uh-huh.
Yeah.
Can you tell us what you love about Nadia? Unajua Breeder, kitambo ufanye na collabo na mse collabo, definitely kuna kitu umependa about that person, that artist. What do you love about her?
Well, vibe yake ni noma. She's very hardworking. Unajua in our industry we don't have so many female artists. Unajua. So wale wako most definitely lazima wako na hiyo it, the it thing yani, unajua lazima wako na hiyo source yenye imefanya, especially for msee kaa Nadia amekuwa hapo for long, unajua, na amekuwa akido at that top level for all this time yani, lazima kuna kitu ako nayo, so she's definitely hardworking. Napenda vibe yake.
Uh-huh. Uh-huh.
Alireach out, mimi ni fan pia, unajua, Doba ikanibamba, approach yake ilikuwa fiti.
Uh-huh.
Unajua doba inaweza nibamba, lakini approach yako iko ufala, nachana na hiyo ngoma yako, but she was very respectful, ana respect pia kazi yangu, so tukafanya mambo.
Mm-hmm. Uh-huh. Mm-hmm. Maybe.
So to add on that, kuna msanii labda ashai ku approach vibaya ukakataa collabo because you talked about approach. That means kuna wale labda ushakataa collabo yao juu ya approach.
Yeah. Yeah, kibao kibao. Lazima approach yako iko respectful.
Mm-hmm.
Usione ati wewe sasa ni yule msee, ati mimi hakuna kitu nafanya ama unadhani mimi niko chini yako. Si wote ni wanisa, si wote ni wasanii na si wote ni wadeti.
Uh-huh. Uh-huh.
Unajua kuna kitu uko nayo yenye sina, kuna kitu mimi niko nayo yenye wewe huna, unajua.
Uh-huh.
So hiyo approach yani ikiwa respectful, me I'm all about respect. Respect my work, I respect your work pia. Unajua, yeah.
Maybe briefly, can you tell us at the first time you met Nadia?
Nadia tulikutana kitambo kitambo, I think a couple of years ago, probably before COVID.
Yeah. Mm-hmm.
Pia alikuwa respectful hiyo time, bado nilikuwa na jaribu jaribu, unajua.
Uh-huh. Ilikuwa kwa event ama?
It was in an event. Ilikuwa I think also ilikuwa meet and greet fulani, sikumbuki ni nini. Kwa vibe akaniambia "Napenda job yako," a few years back, like 4 years ama 3 years. So until akakama aka reach out, tukafanya mambo.
Umemention that right now tuko na very few female artists. Kuona Nadia amerise to this level, labda kuna upcoming artists madem wenye kidogo they are afraid of venturing into the industry or working from labda what message do you have for such upcoming artists?
Yeah, actually, so for the first time ever, I think for the first time ever, we have so a couple of female artists wenye wanadu poa. Mandi, kuna Saru, kuna Jovial, kuna Code, kuna Femi. A couple, kuna hadi wale wana try kufika hiyo level yao nimetaja, kina Shekina, kina Shanti, kuna kaa Nikita, unajua wako kwa hiyo level.
Yeah.
Tuko na madem yani wana try, madem wana try kufanya 1 2 3, unajua sababu kufanya collab na Mandi sana, unajua. Naelewa kuna hiyo struggle yenye pia mademu kwa nayo, wapate hiyo spotlight na wapate hiyo support, na industry saa zingine inaangalia ile design nikaa huko au yuko, unajua. So hiyo motivation tumetuma doba kadhaa na nafurahia that mademu wanakama up. So kama uko hapo na wewe ni upcoming, wewe tia bidii, focus, kuwa determined yani, unajua wewe jua yani, jipange, ujue ni nini unataka na what you're going for na uta make it, yeah.
And Breeder, every time when you release a song it's a hit. And I go through comment section, watu wako zile za wasanii wanafaa ku maybe kuinquire from Breeder. Ni kitu gani huangalia sana maybe kitu inamsaidia every time when he releases a song it's a hit? What do you
Well, kwanza mi unajua sitoangi ngoma ati hit, yani sifanyagi mziki na hiyo design ya kutafuta hit. Mi na make mziki, napenda tu music yani, unajua niko na albums, niko na EPs. Mi just do music kile inanibamba. Ukiona ngoma imehit ni juu maybe mafana wameipenda sana, maybe tume market in a different way, maybe imepata the right moment, the perfect time ya kuhit, but mi do tu ngoma, mi do tu ngoma, sitafutagi ati hit ama nataka hit ama mi do ngoma na.
Aha. Aha.
Nakumbuka tukifanya hii ngoma ili hit sana, hii inaitwa Kudunda Kudonjo na Zero. As in, ilikuwa tu session yani, hata Zero alikuwa ameshinda amenipigia, "Hey Breeder, ni aje, eka verse, eka verse." Alinipigia kama 2 weeks. Unajua? Nika voice hiyo ngoma, sikuwa hadi na tuna voice ati ngoma hii. Tulikuwa tunafanya tu muziki.
Uh-huh.
Ika hit, unajua?
That's uh-huh.
So basically just love your work. Una passion ya muziki, jitume. We always releasing music every time.
Uh-huh.
How does it make you feel?
Iende na feel poa, unajua pia nimekuwa on the grind for a while saa hii. Na pia fan base imegrow. Unajua that's also another thing. Fan base yangu sasa ni big across the country, wase wengi hadi diaspora. Wase wanasikiza hizi mangoma. So nimetake a lot of work. You don't just build a fan base ati unaamka asubuhi unakuwa na fan base. Imetake a lot and a lot of work.
Uh-huh.
So hivyo hivyo tu mimi hujibamba yani.
Uh-huh.
Eh,
So, Breeder, does this mean you do not do music as your main, for lack of a better word, main hustle?
Si mimi hufanya muziki ya 100%. Ukiniona hapa ni muziki, hizi mbati nimedunga ni muziki, vile nimedunga ni muziki, everything I do is music.
Uh-huh.
My life is just music yani, unajua. Hadi wase kwa around me wanasema, "Hey budo, unapenda muziki sana," yani everything is just music. Sipatangi hata time ya kutulia, unajua. So me I do music full time.
Music imekufunza nini, Breeder?
Music imenifunza kitu moja ya maana sana in life. Ukiwa serious na kitu na ukuwe patient nayo na utie bidii at that same thing, haiwezi kosa kujipa, lazima itajipa. That's the one thing yani muziki imenifunza that if you set your mind at something and just focus on it na give it your best, lazima ijipe, lazima ijipe. Bidii haiwezi enda in vain, haiwezi kuwa in vain.
So a technical question from me, amesema you live and breathe music. Tumeona you are part of music industry imekuwa sai. Unapata wasanii they are no longer just earning from just stage appearance and performance. What would be your general comment about music distribution companies existing in this era of music industry? And will these companies actually pay for your msanii?
Well, yeah. Unajua when it comes to DSPs na streaming and all, bado kuna some work that needs to be done. Unajua sasa industry yetu ilikuwa ina grow na bado una feel industry yetu ina grow, unajua. Unaona kama sasa ndio tumeanza kuwa na culture ya album. A few years ago hakukuwa na album, unapata tu tunasikiza tu album za kina Travis Scott, album za kina Future, but hakuna ma album. But sasa kuna hiyo culture ya ma album. Unapata msee ni upcoming but ako na album hata mbili. Unaona? So ni kugrow na CPM pia, ma CPM za vile, okay, there's CPMs na kuna quantity, eh? Kuna quantity. Sijui naweza iphrase aje ndio ieleweke. Like tukiwa wengi na kuna volume pia do inaongezeka because now the fans stream more, wana stream more, so CPMs pia zinapanda, audience pia unaona huyu msee amekuja na watu, ule amekuja na watu, ule amekuja na watu, ule amekuja na watu. Hasa wote ukiweka pali pamoja na unapata kuna subscription based DSPs, kuna kama yenyu ni downloads na nini na nini, unapata hasa wote wamekuja na fan base, fan base, fan base, wakishikanishwa wote, kuna pia do ya maana yenye wasanii wana make.
Ina
The same way tu na vile YouTube ilikuwa. A few years back unapata YouTube ya Kenya ilikuwa na make dough, but maybe for a few people. But sasa unajua YouTube ina make dough for a lot of people. Unajua juu mko wengi, content ni mob, wasee wana do movies wanaweka YouTube. There's a lot of music, hizo muziki zinapata views, kuna content mingi sana, kuna wasee wana do live interviews. So unajua the more the money.
Uh-huh.
Na najua wewe una understand volume na yeah.
So you can definitely confirm that indeed artists can make
Yeah, it's definitely more than what it was a few years back. So tuna grow, tutafika tu hapo. Yeah.
Well, hata tukimaliza message to Nadia vile ana launch the first album.
Message to Nadia, congratulations on your new album. Tumekam hapa tusikie what the rest of the album has to offer. Of course mi najua yangu ina soundaje. Kuna hizo mangoma zingine nangoja kusikia zina soundaje, but congrats na just keep on, keep on, keep on being you, keep on being great. Na tuendelee tu hivyo, industry ya Kenya ipande na nikubajo.
Uh-huh.
Yeah.
Ubaya.
Niko deadly.
So Asante, Breeder.
Thank you so much.